Kupigania unyonyaji wa kimfumo, dhuluma na kitabaka. Ni urithi wa wanawake wana mapinduzi waliopambana kwa maisha yao kuhakikisha usawa wa haki na ukombozi wa mwanamke. Leo hii tunasimama juu ya mabega yao tukitangaza kuwa mapambano hayajaisha na ushindi hauwezi kupatikana bila wanawake kuwa mstari wa mbele. Wanawake kuwa mstari wa mbele. Mmenisikia? Nataka nisikie shangwe la wanawake wanaokuwa mstari wa mbele. Si ndio jamani? Wanawake wa Tanzania bado tunakabiliwa na ukandamizaji wa kisiasa, unyonyaji wa kiuchumi, dhuluma ya kijinsia, mifumo kandamizi bado inajaribu kuzima sauti zetu. Lakini leo tunatangaza, hatutanyamaza na hatuwezi kuwa sawa bila ukombozi wa kweli. Kwa muda mrefu sauti za wanawake wa Tanzania zimesukumwa pembezoni mwa siasa na uchumi. Jasho letu linaendesha uchumi wa nchi, lakini bado tunasalia kwenye mzunguko wa umaskini na ukandamizaji. Tunashiriki kujenga demokrasia, lakini hatuwakilishwi ipasavyo katika vyombo vya maamuzi. Tunajenga jamii kwa bidii, lakini tunaendelea kukumbwa na ukatili wa kijinsia, unyonyaji wa kiuchumi na ukandamizwaji wa kisiasa. Tunasema sasa basi. Watawala wanataka kutupumbaza kwa kupanga njama za kutufanya tusahau maana halisi ya siku hii. Wanataka tuisherekee kwa mabonanza, wanataka tusherekee kwa michezo, wanataka tusherekee kwa matamasha, lakini sisi tunasema tumeamka. Hatuwezi kuwa huru bila mapambano. Hatuwezi kuwa huru bila kuikomboa Tanzania dhidi ya mfumo wa kibaguzi na kinyonyaji. Hali halisi ya mwanamke wa Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, wanawake tunaunda zaidi ya idadi ya wananchi asilimia 51.3, lakini bado tunaendelea kutokuwakilishwa ipasavyo katika uongozi wa kisiasa kutokana na mfumo kandamizi unaotuzuia kufikia kwenye madaraka. Uchumi wa nchi kupitia sekta isiyo rasmi, lakini hatutambuliwi wala kuwezeshwa kisheria na kiuchumi. Ndugu mgeni rasmi, tunaendelea kukumbwa na ukatili wa kijinsia huku wahalifu wakiendelea kutembea huru mitaani. Ndugu mgeni rasmi, tunazuiwa kumiliki ardhi, mali na rasilimali kwa haki sawa na wanaume, hali inayodhoofisha uchumi wa wanawake. Ndugu mgeni rasmi, hili si suala la kijinsia tu, bali ni suala la haki, maendeleo, demokrasia. Taifa linalokandamiza wanawake linajikandamiza lenyewe. Demokrasia inayowaacha wanawake nyuma ni demokrasia inayokandamiza kiuongozi, inayopora uchaguzi, inawadidimiza wanawake. Uchumi usiowapa wanawake nguvu ni uchumi wa kifo. Ndugu mgeni rasmi, tunayo madai yetu ya kisiasa kwenye ajenda yetu ya mwaka 2025. Ndugu mgeni rasmi, leo tunatangaza ajenda yetu ya kisiasa tukiweka wazi madai yetu ya kusimama kidete kuhakikisha haki leo, Haki inashinda. Leo hatujakusanyika hapa kuzungumza tu, bali kutamka kwa sauti kubwa. Kutamka kwa sauti kubwa. Hatukusanyiki hapa kuomba, bali kudai haki yetu. Ngome ya Wanawake ACT Wazalendo tunatangaza kwamba 2025 ni msingi wa ukombozi wa kweli wa wanawake. Tunapaza sauti yetu kuweka msimamo wa kuidai. Siwaoni watu wanaodai huko, mbona kimya? Jambo la pili, ndugu mgeni rasmi, tunadai mageuzi ya kidemokrasia, tume huru ya uchaguzi na mabadiliko ya kikatiba. Sisi Ngome ya Wanawake tumepokea kwa mikono miwili maazimio ya halmashauri kuu ya chama chetu taifa kuhusu operesheni Linda Demokrasia. Tunatoa ahadi na msimamo ya kwamba kuanzia leo tutakuwa mstari wa mbele katika utekelezaji wa operesheni Linda Demokrasia. Ndugu mgeni rasmi, tunataka kuanzishwa kwa tume huru ya uchaguzi ili kuhakikisha chaguzi zinakuwa huru, haki, zisizoingiliwa na dola. Ndugu mgeni rasmi, tunataka katiba mpya inayotambua haki ya wanawake kwa usawa na kuhakikisha wanawake wanaingia katika vyombo vya maamuzi. Ndugu mgeni rasmi, vyama vya siasa vihakikishe uwakilishi wa wanawake kwa usawa na mchakato wa uchaguzi na uongozi ndani ya vyama. Jambo la tatu, ndugu mgeni rasmi, uboreshaji wa huduma za jamii kwa wanawake. Tunataka elimu bure na bora kwa watoto wetu pamoja na ulinzi wa kisheria dhidi ya ndoa za utotoni. Ndugu mgeni rasmi, tunapinga kwa nguvu vifurushi vipya vya bima ya afya ambavyo vimefanya afya ni bidhaa anasa, sio haki ya msingi. Ndugu mgeni rasmi, vifurushi vya bima kwa mtu mmoja na mtoto, mama mwenye mtoto pamoja, kwa mwaka anatakiwa kulipa shilingi 648,000 hadi milioni 2,214,000, inategemea. Tunapigania kuhakikisha upatikanaji wa huduma za afya kwa wanawake, ikiwemo afya ya uzazi kwa njia rafiki na nafuu. Au hamtaki kina mama? Ndugu mgeni rasmi, kumbuka tunaongea na rais mtarajiwa. Ndugu mgeni rasmi, tunataka huduma za maji safi, salama ziwe kipaumbele hasa vijijini ili kupunguza mzigo wa wanawake wanaotembea umbali mrefu kutafuta maji. Ndugu mgeni rasmi, tunataka serikali iboreshe huduma za afya ya akili kwa wanawake wanaopitia ukatili wa kijinsia na changamoto za kijamii. Ndugu mgeni rasmi, usawa wa kijinsia katika utawala wa uongozi. Tunataka uwakilishi angalau 50% wa wanawake katika nafasi ya kisiasa na kiutawala kutoka ngazi ya vijiji hadi taifa. Ndugu mgeni rasmi, viongozi wa serikali wawajibishwe kushinda kuzingatia usawa wa kijinsia katika teuzi za umma. Ndugu mgeni rasmi, serikali na vyombo vya usalama viwe na mikakati ya kulinda wanawake dhidi ya ukandamizaji wa kisiasa na kijinsia. Sheria ziimarishwe ili Katika vyombo vya maamuzi. Jambo la tano, ndugu mgeni rasmi, haki za kiuchumi kwa wanawake. Tunataka uhuru wa wafanyabiashara wadogo mijini na vijijini, machinga, kufanya shughuli zao bila kubugudhiwa. Mfumuko wa bei uliodhibitiwa mara moja, serikali idhibiti gharama za maisha ili kuhakikisha wanawake wa kipato cha chini hawakandamizwi na hali ngumu ya kiuchumi. Wanawake waruhusiwe kumiliki ardhi kwa haki sawa na wanaume bila vikwazo vya kijamii au kisheria. Tunapinga kwa nguvu zote mikopo umiza. Tutaishinikiza serikali iboreshe mazingira ya biashara kwa wanawake kwa kutoa mikopo yenye masharti nafuu na kupunguza kodi kwa biashara ndogo ndogo zinazoendeshwa na wanawake. Ndugu mgeni rasmi, mageuzi ya kisheria kukomesha ukatili wa kijinsia. Tunataka sheria zinazowalinda wanawake dhidi ya ukatili wa kijinsia kuhakikisha